Mheshimiwa Jack Wamboka ne family yo mulambonanga bulayi ese nise Sifuna. Mumanyile bulayi ese omwana wenye khwama akandu yanano abundu bali ekitinda papa wase Laurent Sifuna kabakho mbunge wenywe ebumulene khwamusikha nano asiritanyi mumanyile niye akonele. Sasa kwa waheshimiwa wote ambao wamefika hapa, tumeombwa na hawa ndugu zetu wa media na magazeti, na msiwazuie wananchi kwa sababu wanataka kuniona vizuri, si ndio? Wananchi oye! Ile wanasema tu ni wanataka kuniona vizuri. Mheshimiwa Kimilu, wale ambao hawaongei Kibukusu, hiyo ndio kitu wanasema hapa. Nimefika hapa kumfariji ndugu yangu Mheshimiwa Jack Wamboka. Mheshimiwa Wamboka pamoja na familia yako yote, nataka niseme pole sana kwa kumpoteza ndugu yako. Mimi nataka Kenya nzima ijue kwamba hii maneno yote watu wanazunguka wakiimba sisi ndio Sifuna ilianza hapa Bumula. Mheshimiwa Wamboka, unakumbuka wa kwamba wewe ndio mwenye kuanzisha hii safari ambaye tunazungumzia sasa, kwa sababu Mheshimiwa Wamboka ako na vitu ambavyo mimi napenda sana, haswa kwa binadamu na kwa wanaume. Kitu ya kwanza, Mheshimiwa Jack Wamboka ako na msimamo. Msimamo yake ni ile ya kusimama na haki na kusimama na wananchi wakati wote. 2024 hii Bungoma, wakati ambapo tunapiga finance bill, kuna wanaume wawili peke yake ndani ya Bungoma ambao walisimama na wananchi. Wa kwanza ni Mheshimiwa Jack Wamboka, mwingine ni Majimbo Kalasinga wa Kabuchai. Huyu Jack Wamboka mukitoka na yeye mseme mnaenda vita, hawezi geuka nyuma ukute ametoroka. Mimi hakuna siku utanikuta ati napanga kikosi ya kwenda vita ati niweke Didmus ndani, haiwezekani. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hawa ni watu hawana msimamo. Na shangaa ati naweza kuwa pale juu na nyumbani ati gavana wangu ni Didmus. Oleweni, poleni sana. Hata maiwa seyesika apange kura mbungoma muno. Mheshimiwa Didmus madharau niko wanje kesi ne khuli wawanga mati maiwa sekalo mali za khwe kura ta. Wati vye kura ya mai wa mwene busa sendise ta. Mheshimiwa Wamboka ni baadhi ya wale wabunge kwa sababu ya msimamo wao na kuunga Sifuna mkono, wameelekezewa lawama, uongo, fitina pale ndani ya bunge na Mheshimiwa Wetangula. Huyu Wamboka sisi kama wana Azimio tulikuwa tumemweka yeye akiwa chairman wa PAC, kamati ambayo inashughulikia mambo ya oversight ya mambo ya elimu. Huyu Wamboka ametolewa kwa hiyo kiti, hana makosa ingine, ni kwa sababu anasema yeye ni Sifuna. Tulikuwa pale, kesi ikaletwa na huyo Weta, wanasema ati Wamboka alikuwa anaitisha watu hongo. Ule mtu ambaye alikuwa anasema Wamboka alimuitisha hongo wakati alikuja pale bunge, mimi nilikuwa baadhi ya wakili wa Wamboka. Tunamuuliza, he, huko hata na simu ya Wamboka? Hana. Mshawahi kutana na Wamboka wapi? Hakuna. Wale walikuambia Wamboka aliitisha pesa ni kina nani? Hawajui. Hata wale walikuwa wameandika ati walikuwa wameambia huyo Kobia, na Kobia ni mzee tunaheshimu, waliandika barua pale wakasema hawajawahi kukutana na Wamboka. Wamboka alinyanyaswa akatolewa kwa kiti kwa sababu wanasema yeye ni Sifuna. Mheshimiwa Wamboka, nataka uendelee kusimama ngangari. Sisi Biblia inatuambia Mungu ataturejeshea miaka yote ambaye ililiwa na nzige. Hawa wananchi hawa ndio wenye kupeana title zote. Hata mimi kule ODM wanafikiria wakininyang'anya katibu mkuu, wakifikiria wakinitoa kama naibu kiranja wa chama ama wa wale walio wachache kwenye Senate, wanafikiria hamutanirudishia. Nyinyi ndio wenye kupeana. Saa hii nasikia mnasema mnataka kunipea kiti ingine. Mumeamua? Mumeamua? Mimi nawaamini kwa sababu hiyo viti yote ni nyinyi munapeana. Hapa tuko na kikosi kikubwa kutoka Kenya mzima. Hawa ndugu zako wote, Mheshimiwa Wamboka, wengine hawajafika hapa, Mheshimiwa James Orengo, Mheshimiwa Babu Owino, wote wako pamoja na sisi.
Na wamenituma na kitu, I think mtu wangu atakumina, walinituma na shilingi 500,000 nikupatie. Hako iko hapa. Na wanasimama na wewe. Na tunasema tuna sababu ya kwamba sisi tunazungumza, tunasema Ruto must go. Si ati tunasema tu. Mimi ni senator wa Nairobi. Saa hii Nairobi ni kilio mzima. Tumetoka kule Nairobi, kule Mathare kuna kina mama ambao watoto wao walichukuliwa kabla ya maadhimisho ya ile second anniversary ya Gen Z. Wakati wanaandamana kuuliza serikali wapi watoto wao, wengine tena wakapigwa risasi. Sasa Ruto is manufacturing victims of police violence faster than he can compensate them. Kwa sababu alituambia juzi ana compensate wengine wa kutokea 2017, lakini kila siku wanaua watu. Mheshimiwa Waluke, sisi Waluhya bwana tunaogopa watu ambao wanaua watu. Kwa kusema tu ukweli. Kusema tu ukweli. Hata kama unasema unatujengea daraja, unajua alikuwa hiyo siku akiua vijana huko Mathare, anafungua daraja ya mita 400. Ni kama tu ya kuruka Khalaba hapo, hakuna kitu ingine. So unaniambia umefungua daraja ya Khalaba na umeua kijana, huyo kijana hatawahi kutumia hiyo daraja. Sisi hatuwezi kukubaliana nayo. Umesikia mwakilishi wa walimu wamezungumza hapa. Inawezekanaje Mheshimiwa Waluke kwamba wewe ukiwa rais lazima ukumbushwe kulipa walimu ambao walifanya kazi mwaka uliopita? Umesahau kutakuwa na marking nyingine ya mitihani. Kwani hao watu una expect watatoka wapi? Mimi nimechoka bwana. Unajua, wacha niwaambie tu bana befu mulembe. Mulambuliranga bulai. Husivi salala. Mimi nimechoka kama kiongozi wa upinzani. Ukiamka kila siku kuna kesi ambayo unatumiwa. Kama si madaktari, utaamka kesho uambiwe ni waalimu. Kama sio waalimu, kesho unaamka unasikia Ruto ameleta Ebola. Kama sio Ebola, wanatuletea janga ingine. Bwana, hata kama kazi ya upinzani ni kuweka serikali in check, huyu naye anatufanyisha kazi ngumu. Huyu anatufanyisha kazi ngumu. Yaani Mheshimiwa Waluke na Didmus, nataka niwatume kwa Ruto. Atupeeko tu wiki mbili yenye hajafanya kitu ya kuumiza wananchi. Wiki mbili tu tupumzike, hata sisi tutembee nje bone mai, nje kama indi kala bile na mwetawe governor na tembe. Kala bile. Mumbe kosa kama wiki kabili, sesi ndiye kosa kama indi, nikale kosa watu wanipigie tu story, lakini inawezekanaje kila siku tunaamka ni kilio, alafu nyinyi mnakuja mnatuambia hapa two term. Nyinyi watu wa Bungoma mtakubaliana na hii watu kina Waluke hao? Munasemaje Bungoma? Ati munasemaje? Mimi ni mkulima wa miwa hapa Nzoia. Niliwaambia wakati wanauza Nzoia, nyinyi Waluhya muko na list ya watoto wenu wote. Fwesi busa khuli mu uongozi mu Kenya muno mala Baluhya khwamile Bungoma enene. Kenya kana mulongese elaini muloma muli Sifuna khaba cha kukusia Nzoia. What do you say? Yes or no? Wale watu ambao walisimama na nyinyi ni hawa kina Wamboka tu hawa, Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Hawa wengine hawa Didmus, ukikuja hapo utuambieko wewe ulisimama wapi wakati ya kuuza Nzoia? Unataka kuwa governor ya watu ambao hawana mapato yoyote. Walitunyang'anya miwa yetu na Nzoia yetu, wewe unataka kuwa governor wetu. Haki ya Mungu, pole wasomwami. Wako kipole. Niendelee? Niendelee. Wameharibu afya. Wanakuja kule Senate wanatudanganya kwamba SHA inafanya. Wakati mkaguzi wa ile hesabu ya serikali analeta ripoti kwenye Senate na atatuambia pesa ambayo SHA inadaiwa na mahospitali zetu za county ni kama bilioni 30. Lakini hawa hawaoni kwa sababu wao wako sawa. Didmus, mimi nitarudia nikikuambia. Nitakuambia mpaka usikie bwana ndugu yangu, kwa sababu sitaki uzame. Haiwezekani Didmus, munaenda kule bunge munapitisha miswada ambaye inanyanyasa wananchi, alafu wewe Friday unaingia KCB branch Bungoma wanakupatia mia mia, ati unangoja Sifuna akiongea, ati unaenda kupangisha watu laini hapo, alafu unaenda kusema kwa mitandao ati watu wamekataa Sifuna. Kwa sababu leo tunakujua wewe, wewe ndio utakuwa wa mwisho kutoka kwa hii matanga.